Jina naitwa Saidi Chitarula. Kuhusu timu zetu za taifa ambazo zipo kwenye mashindano, mimi nadhani zimejiandaa vizuri na walimu wamefanya machaguo sahihi katika kutuchagulia wachezaji watakaotuwakilisha. Shida ni kwamba tunatakiwa tuwe na timu ya taifa ambayo angalau muda mrefu inakaa pamoja. Timu za taifa zinakuwa zinabadilika kila baada ya mashindano na idadi kubwa ya wachezaji wanabadilika. Hiyo ndio shida ambayo nahisi inaweza kuwa inatusumbua, lakini ubora wa wachezaji wote Tanzania ina vipaji vingi sana. Kwa hiyo wachezaji wote naamini wachezaji wazuri, sasa hivi wakipewa nafasi wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini timu zetu zitafanya vizuri na Tanzania tutafurahia kabisa, hamna shida.
Turejee ligi ya mkoa, nyinyi kama Young Stars mmejiandaje?
Sisi kama Young Stars, kama unavyoona maandalizi yetu, sisi tunafanya mazoezi vizuri, tumesajili wachezaji wazuri wadogo wenye vipaji. Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri na tutachukua ubingwa mkoa wa Iringa.
Uendeshaji wake unauonaje na ushiriki wa wadau mbalimbali?
Uendeshaji wa ligi ni mgumu kwa sababu timu zinahitaji vifaa, watoto wanahitaji kupata huduma, lakini pia usafiri wakati wa mashindano. Kwa hiyo uendeshaji wa ligi ni mgumu sana. Pia ingekuwepo wadau wajitokeze waendelee kudhamini chama cha mpira cha mkoa kwa ajili ya kuleta motivation kubwa zaidi kwenye ligi ya mkoa. Ligi ya mkoa wa Iringa imekosa mvuto kwa sababu hakuna wadau wanaojitolea. Watu wanaona bora wakacheze mashindano ya mitaani almaarufu ndondo kuliko kucheza ligi ya mkoa, wakati ligi ya mkoa ni kitu ambacho kina future kubwa kwa maendeleo ya soka la vijana wetu. Kwa hiyo tulikuwa natamani watokee wadau, wafanya biashara, wawadhamini RFA, lakini pia wawasaidie misaada mbalimbali ya vifaa vilabu vinavyocheza ligi ya mkoa wa Iringa.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Asante sana.
Anza.
Majina naitwa Happiness Mateo, ni memba wa Young Stars. Nacheza nafasi namba 3. Kwanza wa mwalimu angeanza kwa kujilinda kwanza, alafu tushambulie. Ni kujitoa tu kwa ajili ya Tanzania ili tupate ushindi, tuendelee hatua inayofuata.
Tumalize na ligi yako ambayo unacheza, mmejiandaaje sasa nyinyi kwa nafasi yenu kama Young Stars?
Kwa ligi yetu Young Stars tumejiandaa vizuri na tunatumaini kama tutachukua ubingwa wa mkoa.
Jina naitwa Abduli Jumane Bwanga. Nipo hapa ni mchezaji wa Young Stars Academy Iringa. Ukizungumzia uzoefu wa DRC Congo na
Stars.
Stars, DRC Congo ni yaani kusema ukweli kiuwezo wapo juu kidogo kuliko sisi, lakini mpira haupo hivyo kama jinsi watu wanavyotabiri. Inawezekana Congo wapo juu kweli, wapo juu kikiwezo, lakini kwa jinsi watakavyo kuja na sisi hivyo hivyo tuta ishi nao.